Na hivyo wakati wa kwenda kwenye mazishi, lakini pia mpaka kufikia kujenga kaburi, kuna ustaarabu ambao vijana wameuzusha unaokwenda kumomonyoa maadili. Sisi kama wana wa Bulambo hatujapenda na hatujapendelea sana. Hili ni swala ambalo tunaliagiza kila msiba, vijana waendelee kulizingatia, maana hatuhitaji kuwa na jamii mbovu baadaye. Ni kwamba wakati wa kwenda kwenye mazishi vijana wanaweka vurugu nyingi sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite J4G255. Bana, mchaka mchaka mtani, nimekuja kukutana na mwenyekiti wa Emo ya Bana ba Bulambo, lakini akaniambia kuwa yupo busy kidogo, akaniagiza niweze kuongea na mshauri kuweza kujua mapokezi ya mambo baadhi ambayo walipangilia kuhusiana na mila yetu sisi kama Wabembe na upande wa Bana ba Bulambo, vipi wameshikilia hao, bado kuna changamoto ambayo inawasumbua mpaka sasa hivi, kwa sababu watu wanakuwa ni wagumu sana kuelewa, na wengi wao wanakuwa wanabeba na dunia ya kisasa, wanakuwa bwana mkumbo, wanasahau mila yao. Basi tunakuja kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi na kujua mpaka sasa, je, watu wanazingatia mila? Bana, tuko na hapa na mshauri, atatuambia majina yake mwenyewe, unaweza kumfahamu zaidi, na kwamba tubaki hapo dakika kadhaa uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa Sadi TV. Sasa hivi
Asante.
labda kwa majina ambayo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Juma Idi. Mimi ni mshauri katika kamati kuu ya Bana ba Bulambo kambini Nyarugusu.
Asante mheshimiwa, labda hapo hapo, mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi mshakuwa nayo ya mapokezi ya kuhusiana na swala nzima mkataba wa mila ya Mbembe?
Kwanza kabisa sisi kama Bana ba Bulambo kambini Nyarugusu na pengine popote pale tunahitaji haya yafahamike. Ni kwamba mpaka sasa tumeweza kuzungumzia pointi kadhaa ambazo tumeziweka kwenye makubaliano na ambazo zinaendeshwa tayari zinafanya kazi. Moja ni kwamba tumezungumzia kuhusu masuala ya kuoa au kuolewa. La pili tumezungumzia kuhusu masuala ya ushirikiano na ushikamano kwenye masuala au swala zima la msiba. Na tatu tumezungumzia kwenye masuala ya ustaarabu, hasa kwa upande ule wa kutengeneza makaburi wakati ndugu yetu amefariki. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumekwisha kuyashikilia katika mazungumzo na tunayaendesha, tumeyaweka kwenye kazi kabisa, inaendelea.
Labda tuanze na pointi ya kwanza. Umeona swala lile la pointi ya kwanza ambayo mlizungumzia, watu wamelipokea kiasi gani? Je, watu wametekeleza kweli au bado ni kazi ngumu ambayo mnahamasisha watu jamii ya Bulambo ili waweze kufahamu vizuri?
Kwanza kabisa niseme kwamba alikuwa swala jepesi kuweza kuhamasisha watu na waweze kuitikia, kwa kuwa baadhi ya walio wengi walikuwa hawajitambui, walikuwa wanajua kwamba mimi ni wa familia fulani, lakini hajui kwamba mimi ni wa Bulambo. Hivyo ilikuwa ni kazi ngumu kwanza kufanya hamasa ya mtu ajijue kumbe mimi wa familia fulani ni mtoto wa Bulambo. Na kwa ajili ya hilo tuliweza kuangalia ni changamoto zipi ambazo zitatufanya tuweze kutengeneza mshikamano na nini kinachoweza kututenganisha. Ndio maana tulizungumzia swala la kuoana ili tuweze kuwa na ule ukaribu na undugu. Tukaona ya kwamba tuzungumzie moja, tuangalie ustaarabu wa kuoa na kuolewa. Na hivyo kwa mpaka sasa hivi kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea, kwa maana ya kwamba kutoka pale tulipoanzia na hapa tulipofikia tayari changamoto zinakuwa zinapungua, ina maana watu wanakuwa wanaelewa. Na kwa hili swala ni kwamba sisi kama wana wa Bulambo tulilizungumzia tukasema ya kwamba inabidi cha kwanza tuvunje ile taratibu ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma ikawa imetujenga, ya kwamba Hawa ni wa collectivite fulani, hawa ni Wanganja, sijui Itombwe, sijui Lolenge, sijui Mtambala, Tanganyika. Hilo ni kwanza tuliruhusu sisi, haijalishi ni wawapi, kisije kikawa kigezo cha aina yoyote kusema kwamba hatutaoana sababu ni wa Itombwe, ni wa Lolenge, ni wa wapi. Hilo kama bana ba Bulambo life.
Hapo hapo labda hauoni kama kuna ubaguzi fulani mlionyesha, kwa sababu kweli ni bana Bulambo wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna wengine Wabembe ambao wanaweza kupenda mtoto wa Bulambo. Hapo inakaaje wakati mshasema kuwa mmeruhusu waoane nyinyi kwa nyinyi?
Ni kwamba moja, sisi tulitaka tutengeneze kwanza sisi, maana uwezo ukaanza kutengeneza kwa mwenzako wakati na wewe una madhaifu. Ili uweze kumsaidia mwingine na umfikirie mwingine, lazima wewe uangalie kwanza wewe umeshajiseti namna gani. Ili tuweze kujenga na kufundisha jamii nyingine, inabidi kwanza sisi tuwe tumesha tengeneza mazingira yetu, ili atakayekuja tujue sasa tutampokea namna gani. Na kwa kuwa sisi ni Wabembe, tukishamaliza ya kwetu sisi ndani ya familia yetu ya Bulambo, hatutakuwa na shida ya kushughulikia ya mtu wa familia nyingine kama Mbembe kuja kwetu.
Labda hapo hapo tuambie kama mshauri, ni kesi ngapi ambazo zimeshafika za swala zima la kuoana tu kwa wana Bulambo? Wameshaitikia wito wengi au bado ingali tena changamoto mpaka hapo?
Ni kweli katika zile harakati tulizozifanya za kuhamasisha, tumeshapokea kesi nyingi za bana ba Bulambo ambazo zilikuwa zikiendeshwa, unakuta ni mtoto wa Bulambo na mtoto wa Bulambo, lakini kwa swala tu la jinsi utaratibu wa vijana wameenda kuchukuana, zinakuwa kesi kwa sababu huyu ni wa huku, huyu ni wa huku, wengine wanafikishana hadi polisi na wengine vijana hadi kufikia kufungwa. Lakini baada ya hili kuna baadhi ya familia zilizotuelewa zikatushirikisha. Tulipoingilia kati kama kamati ya bana ba Bulambo na kuhamasisha na kuelimisha hili ili tuondoe hiyo chachu, kweli tuliweza kufanikiwa. Hivi tuna zaidi ya familia, ina maana tuna zaidi ya ndoa 7 ambazo tumeziokoa, ambazo hazikufikia kwenye hiyo hatua ya kwenda kwenye uharibifu, labda kustakana na pengine tumeamaliza kama bana ba Bulambo.
Bana, hii ni pointi ya kwanza na umesikia kuwa watu wamepokea vizuri na ndoa zimeonekana zaidi ya 7. Ni kazi kubwa ambayo wamefanya viongozi kwa kuhamasisha watu kurudia kwenye mila yao. Tunakwenda pointi ya pili ambayo ilikuwa inaleta utata sana hapa mpaka sasa hivi, lakini tuko na mshauri atatuweka wazi na kutuambia kuhusiana na 1 2 3 mpaka sasa imekaje. Labda pointi ya pili unaweza kutuambia kwa uchache zaidi kwa sababu muda sio rafiki.
Ni kweli pointi ya pili tuliyozungumzia ilikuwa kwa sababu tunatafuta jinsi gani tutakavyoungana, na kwa ajili ya hilo tuliweza kuangalia pointi ya pili ambayo ni swala la misiba. Unajua misiba inasababisha mtu anaweza akafikia hatua ya kujitenga na familia mazima. Lakini misiba pia huwaga ni fursa ya watu waliogawanyika kuweza kufanyeje kukutana msibani. Na hivyo ni nafasi ya walio wengi wanaombanaga msamaha na kuunga tena undugu kaendelea. Lakini tusipokaa vizuri kwenye misiba ndipo panapokuja lawama za mtu hadi anajihisi kwamba ametengwa na familia, matokeo yake na yeye anajitenga kwa familia. Hivyo tulikusudia kusema kwamba lazima sisi kama bana ba Bulambo, mmoja wetu akipata tatizo la msiba mahali popote, tunahitajika tushiriki. Kwa nini? Kuna familia ambazo sasa hivi humo hawajakimbia wengi, lakini sasa wakiwa watano wanne utajikuta kwamba hawana hata uwezo wa kuweza kuweka msiba uende hata siku mbili. Lakini tukienda kama bana Bulambo na ule msiba ukiwa joto, na yeye atafarijika na atajisikia kumbe nina familia kubwa. Kwa hiyo tuliamua kwamba cha kwanza wakwetu akifa au akipata tatizo lolote atoe taarifa mapema. Na akitoa mapema, sisi wote bana ba Bulambo kambini tunatakiwa tuwepo pale. Na tukishafika pale tunahakiki ya kwamba tunaweka michango kama familia inayoombwa pale. Lingine tunakuwa na ustaarabu kama huu wakati ule wa kuweka ile michango. Wakati tumepata msiba na msiba tumesha shiriki, tumehudhuria sisi kama bana ba Bulambo, cha kwanza lazima huo msiba uendeshwe na mtu kutoka kwenye timu iliyochaguliwa na bana ba Bulambo watakaofika mahali hapo. Ustaarabu uko hivi wa kuchagua mtu atakayesimamia huo msiba. Ni kwamba kama nyumba ya kwanza ambayo ndiyo Basango wamefiwa, Mtu wa kusimamia msiba lazima awe mmoja atakayetoka katika familia ya Bongwe au Mwenda, ndiye atakayesimamia huo msiba kama mkuu wa familia, kuendesha taratibu zote za huo msiba hadi mwisho. La pili, hapo tunahitaji sisi kama bana ba Bulambo tukishafika kwenye huo msiba wetu, protocol, atakayesimamia protocol awe mtoto wetu wa familia ya bana ba Bulambo kutoka familia, yani ule ushirika na umoja wa bana ba Bulambo, pamoja na mmoja kati ya wale ambao ni wafiwa wa familia ile husika. La tatu, ile daftari ya kurekodi pesa zinazoingia na zinazotoka, yani za gharama, lazima awe ni mtoto wa Bulambo atakayesimamia daftari kwa watoto wa kiume na watoto wa kike pia. Lakini pesa zitatafutwa mtu wa familia ile husika yenye msiba, ndiyo mmojawapo atakuwa ameshikilia hizo pesa. Wakati wa kuendesha mipango yote ya gharama za pale msibani na maandalizi ya chochote kinachohitajika kuendeshwa, inahitajika ifanyike bunge la pamoja, sio kwamba wafiwa wakae sehemu yao na bana ba Bulambo wawe sehemu yao. Ina maana wote tunakuwa kwenye nyumba moja, tunapangia mipango pamoja. Yule msimamizi aliyepewa nafasi ya kusimamia ndiye anayekuwa anaendesha sawa na jinsi yalivyopangiliwa pale kwenye ile bodi ya msiba.
Asante. Naona hapo umetuweka wazi na changamoto kidogo ambayo itakuonekana hapa ni kuhusiana na swala la magonjwa, lakini amesema kuwa ukitoa ripoti mapema basi watakuja na watawekeza, watakupeleka hospital, utaweza kupata huduma kama zingine. Na Mwenyezi Mungu akiamua kukuchukua basi wako pale kwa sababu ya kukusaidia na kushikana na wewe, usije kujihisi mpweke na kuja kujiona kuwa hauna familia. Basi Bana Bulambo watakuwa pamoja na wewe na watashirikiana na wewe mwanzo mwisho, na utajikuta na familia kubwa hapa nyumbani. Achana na swala la pili, tuende na swala la mwisho ambalo linaleta utata zaidi sana, kwa sababu mengine yanatakiwa kuwa na hekima, pasi na hekima hauwezi ukayaendesha. Mheshimiwa, tunarukia kwa swala la mwisho kuhusiana na swala la mavazi pia na utaratibu wa kuja kustiri maiti na kujengea maiti, kwa sababu watu walikuwa wanavunja mila, wanakuja kupika hapa, wengine mpaka wanaleta redio, inakuwa kama vile ni mshiriko, naweza kusema hivyo, makaburini. Vipi lile swala nalo watu wamelipokeaje, au Bana Bulambo wamelipokeaje?
Ni kweli hili lilizungumzwa sio tu kwa ajili ya jumuiya yetu ya bana ba Bulambo, lakini pia ilizungumzwa kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea katika jamii zote kulingana na vijana au ujana kwa ujumla. Ni kwamba ujana sasa hivi uko kwenye maisha ya mwendo kasi, kwa hiyo wanaishi kwenye maisha ya kukopi na kupesti
Ya mbebe
ya mbembe, na kwa ajili ya hilo tumeliona ya kwamba lazima sisi kama bana ba Bulambo wanaojitambua kwamba ni Wabembe, watu ambao tunajua tuna asili yetu, tutengeneze mazingira ambao hata kama hayatawahi kuwa sasa hivi, lakini tutengeneze msingi ambao unaweza ukatuzalia watu wenye hekima na watakaofundisha na wengine baadaye. Tukaona moja kati ya mionekano inayozingua na kusumbua sana ni ya swala la mavazi. Hivyo tumepiga marufuku aina ya mavazi ambayo haina staa, mavazi yoyote yale yasiyokuwa na staa na mazingira yoyote yale yanayomfanya mtoto wa Bulambo kuonekana kama muuni fulani, yani kuonekana kama vile hajakizi vigezo vya kuitwa mtoto wa mtu kwa mazingira ya kwamba yeye anajihisi labda ni ujana. Hayo ni marufuku tumepiga mfano kwenye mavazi na pia kwenye muonekano, hasa kwa wanaume huu rasta, kusokota nywele.
Rastaman vile kuweka nywele vile.
Hii mionekano tumeipiga marufuku kama wana wa Bulambo.
Ikaja ikatokea mtoto wa Bwana Bulambo akaangiliwa na familia, hatua gani ambayo anakuwa chukuliwa?
Ni kwamba unajua mtu akishakuwa mwanafamilia anakuwa na access kubwa, kwa hiyo sio swala jepesi kama mwanachama wa vyama vingine ya kwamba ukifanya hiki na tunakuondoa. Kwa hiyo anapokuwa kwamba hajaelekea, inaomba mchakato wa kumlazimisha, yani tunahakikisha kwamba ana nidhamu. Kwa hiyo ni hatua, ni mchakato kumbadilisha mtu, sio swala jepesi. Lakini pamoja na hilo niongezee kwamba tuliweka pointi nyingine ambayo imekuja kama mazingira yaliyojitokeza na ambayo tunayo sasa hivi hapa kambini. Kuna lile swala la mtu akifa kuna jengo kaburi, na hivyo wakati wa kwenda kwenye mazishi, lakini pia mpaka kufikia kujenga kaburi, kuna ustaarabu ambao vijana wameuzusha unaokwenda kumomonyoa maadili.
Sisi kama wana wa Bolambo hatujapenda na hatujapendelea sana. Hili ni swala ambalo tunaliagiza kila msiba, vijana waendelee kulizingatia, maana hatuhitaji kuwa na jamii mbovu baadaye. Ni kwamba wakati wa kwenda kwenye mazishi vijana wanaweka vurugu nyingi sana. Lakini pia wakati inapotokea kwamba tujenge kaburi, inatokea vijana wanaomba pombe ili waweze kuendesha zile shughuli za ujenzi. Wengine wanatokea hadi kugombania huko makaburini. Kunakuwa zile staarabu za watu walikuwa wanapeleka hadi na vyakula wanapikia huko huko makaburini, wengine wanatenga vyakula hadi kwenye kaburi za watu wengine wasiowafahamu, wanalia huko. Sasa haya kulingana na maadili na mila za Kibembe, tuliona ya kwamba ni jambo ambalo litakwenda kuharibu sana maadili na kuleta mmomonyoko ambao utaleta madhara makubwa sana.
Asante. Labda kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinafanyika na watu, ndio maana vifo vinakuwa vingi sana kwa upande wetu sisi.
Sijaweza kukamilisha hilo kwamba ni sababu, lakini unajua unapoweza kuvunja maadili na kutengeneza maadili mengine ambayo hautaweza kuyadhibiti, nikisema kwamba tamaduni ukiivunja na ukitengeneza tamaduni nyingine ambayo unaishi bila kuijua ni inakusaidia nini? Lazima utaishi kwenye madhara usiyoyajua. Sasa kwa maana hiyo sisi kama wana wa Bolambo tulisema ya kwamba tunapoenda sisi kutengeneza au kujenga kaburi ya ndugu yetu, tumeweka marufuku kwanza watu kunywa pombe na kulewa kule makaburini. Marufuku pili, watu kupikia makaburini. Marufuku tatu, watu kwenda kule watoto na wajukuu wote kujazana kule makaburini. Marufuku nne, watu kuchukua vyakula ambavyo wamekula kule makaburini kurudi navyo nyumbani kwenda kuwagawia na watoto wengine waliosalia majumbani. Hayo tumekataza kwetu. Ustaarabu tulioutoa ni huu: endapo tutajenga mazingira ya kuanzia kupika yaandaliwe nje ya eneo la makaburini, na wakati watu wanapotaka kukaribishwa kula waende walie huko chakula na ustaarabu wa kula watu wasilie huko, maana ni marufuku makaburini kuwashwa moto. Katika mila za Wabembe makaburini hakuwashwi moto. Kwa hiyo sio sehemu ya kutengenezea jiko, sio kilabuni kwamba watu wakae huko wanalewa. Huo ni ujumbe ambao sisi tunauagiza na tunahitaji watu wazingatie hilo kwa ajili ya kuhifadhi mila na desturi na tamaduni yetu kama Wabembe na Waafrika pia.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Umesikia ujumbe kutoka kwa Wabembe wa Afrika Bana ba Bolambo, wanakuambia kuwa zingatia ili uweze kuishi kwa amani na usalama, na usidharau mila yako. Ukidharau mila yako unakuwa pia na wewe ni mtumwa. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Dondosha comment hapo ili tuweze kumfuata mshauri aweze kutuambia mengi zaidi. Labda kuna vitu baadhi haujavielewa, kuna vitu baadhi haujavisikia vizuri. Dondosha comment, tutamfuata mshauri na atatuelewesha vizuri. Nite J4G255, tunaishi huku nikiwa na Clever kwenye msafara. Bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.